They are back on score sheet.
Kabisa.
Mzee Mo Salah anataka at least aweze kuaga
Aende kama
Low battery.
mafans wa Liverpool kwa njia nzuri, kwa sababu amekuwa mtu muhimu kwao.
Please charge.
Ni mchezaji amekuwa na season 9 seasons akiwa na 20 goals and assist kila season kwenda juu, yani bao zake na maassist amefanya imekuwa 20 and above kila season kwa season 9. That's a legend, guys.
Wewe nani atakuwa top scorer, man? Huyu Thiago huyu.
Huyo Ha?
Huyu Thiago
Huyo hiyo kitu inaonyesha ni huyo ni legend.
Ni legend kabisa.
Ni legend of Premier League kabisa. Kuna watu hawakuwa wanamkubali, wanasema ni selfish nini nini, lakini huyu jamaa
Salah.
Salah.
Salah, huyu jamaa ni legend. Kama kuna kitu imeshinda wachezaji wengi wenye walikuwa wanajigamba wanajua mpira, ni kitu inaitwa consistency. Eh?
Yeah.
Yaani kurudia chenye unafanya, yani kila season mambo ni yale.
Fanya kila season. Yeah.
Salah hajaienda chini.
Kama Zirkzee.
Low battery.
Sasa sasa ukulima inaingilia wapi na sports inaingilia wapi nani?
Sasa wewe na ligi.
Unachanganya mafaili.
Wako na mbolea.
So Liverpool wameweza kushinda bao mbili, ilikuwa bao ya Salah na nani alifunga bao nyingine?
Eh, acha tuone hapa kidogo.
Ni Jones ama ni nani?
Ngumoha.
Ni Ngumoha, yes.
Eh, kile kijana.
Huyo kijana wa 17 years aliweza kufunga bao nyingine tamu sana dhidi ya Fulham.
Claven
Arne Slot
hata yeye aende. One time.
hata yeye anakaa kuangamia. Juu Liverpool pia wametoka kupigwa na PSG,
One time.
Mm.
Parc des Princes, wamekuja wamepigwa na Fulham na bado wako na hiyo PSG kesho.
Kesho.
So hawana power, hawana hopes.
Ah.
Sijui kwa neno moja moja tu Liverpool inakosa nini kwa sasa?
Low battery.
Ya, kwa huyu Ancelotti, huyu kipara mzee amedisappoint
Parangoto.
A new version of Erik ten Hag.
mafans wa Liverpool. Eh, huyo ni brother yake. Kuona kwa timu ya Liverpool, huyu kocha amewa disappoint sana. Si venye mafans walikuwa wanatarajia hii season itaenda.
Si walibeba last season.
Walibeba, lakini ni venye tulisema alikuja na system ya Klopp. Ni kama mtu ameprepare chakula alafu na wewe unakuja unakula.
Kwani watu wa Man U wanataka Liverpool ichukue vikombe mingi washinde?
Alafu wanakushangilia tu umemaliza chakula.
Bali kwani watu wa Man U mnakuanga aje?
Si hivyo tunafanya, tunaangazia kwa
Hebu rudia hiyo example, ati ni kama kuandaa chakula,
Mnanishangaza sana.
alafu nawekelea kwa meza, alafu mtu anakuja nakula.
mtu anakuja anakula, alafu akikula wanamshangilia ati amemaliza chakula.
Sasa na yeye wanataka aende jikoni sasa a prepare chakula yake.
Ah, unaenda mbali sana mjukuu wangu. Na midi tamu.
Na hiyo hizo vitu mnaweka kwa roho sana.
Ni vile huyu coach amekuja amenunua wachezaji na pesa mingi.
Low battery. Please charge.
Unaona? Alafu sasa wenye walikuwa wameanza kutoka toka kutoka toka hivi. Alafu sasa ndio sasa unaona Liverpool ina struggle.
Sasa Liverpool, wewe ukiwa kiongozi wa Liverpool, wafanye nini?
Kwa saa hii hawana power, pangoje next season.
Nasema
Kwa saa hii kulingana kitu wanatafuta saa hii naweza sema wang'ang'ane na top 4. Bado inawezekana.
sahii ni top 5.
Top 5.
Ni top 5 jo matimu top 5.
Si wako ndani ya top 5.
Ndio hiyo kitu
Wako ndani juu Chelsea yuko serious.
jo wana, kitu ndio hiyo sasa wanaweza ng'ang'ania waingie Champions League next season, waendelee na hiyo mood, waendelee na hiyo mood ndio next season waende Champions League. Juu saa hii hawezi promise mafans wa Liverpool kikombe.
Low battery. Please charge.
Hamuna Champions League.
Juu wamefanya kitu mzuri by the way ya kubeba matimu tano.
Haizi beba UEFA.
Je, Liverpool?
UEFA kesho na PSG kwanza wanaweza pigwa mabao mingi.
Ah, kakijana kana mambo mingi.
Kulingana na PSG venye inakuwa, hata wanaweza pigwa kesho wanaweza pigwa hata mabao mingi.
Yeah.
Ba defend ndio mambo endelee mzuri. So kwa Liverpool tu naona wangoje next season, saa hii game over.
Huyu mzee amewa disappoint sana.
Haya, upande mwingine
Tottenham, twende kwa Tottenham. Liverpool nafikiria ameshaongea. Aende tu.
Kulingana na game zingine Biseta, tuende kwa Tottenham Hotspurs, timu yenye hata watu siku hizi yani kufikiria Tottenham iko kwa red lines. Red lines kabisa, ni mambo watu hii season hawakutarajia. Hawakutarajia Tote, lakini kitu mnaweza sema kitu moja, Tote hii season ilikuwa na mainjury mingi sana.
Yatapita
The first 11
inafurahisha.
yana mwisho.
karibu wote walikuwa nje. Biseta, na wewe unaweza ongea kuhusu Tottenham hiyo red line kabisa sasa.
Nitaongea nini jamaa? Nitaongea nini? Niseme nini? Niseme nisiseme?
Ongea kutoka.
Hakuna kitu utasema.
Ongea kutoka.
Hii mwaka kwanza ianze, hawajawahi shinda game hata moja.
Low battery. Please charge.
Sasa utatetea Tottenham aje? Hata nyinyi mtetee.
Na wamebadilisha makocha sijui
Iko huyo kocha aliwaambia shida si mimi.
Walianza na Ange.
Postecoglou.
Wakafukuza.
Ange walimfukuza season ikianza juu amebeba Europa. Akamfukuza.
Wakaingiza huyo alikuwa Brentford,
Nuno. Frank Thomas
Thomas Frank.
Thomas Frank.
akaenda, wakaleta Igor Tudor. Akamwambia mimi sio shida.
Lakini Nuno ndiye alianzia Thomas Frank kama
Nuno alikuja before nini?
for Thomas Frank
Nani?
Before Ange.
Ange.
and oh Ange Postecoglou.
Before Ange. Huyo Postecoglou.
Lakini mimi nimeona tu Eric aenda akochi hiyo timu.
Eric Mgani?
Labda Eric Omondi.
Labda
Kwa sababu hiyo timu ni ngumu.
ni ngumu sana kuona Tottenham by the way kwa
Wako relegation zone, wako 30 points.
Lakini watatoka. Shida nimeona Romero amepata injury pia.
lakini kulingana na venye table, kama timu nne kuanzia kwa Leeds yenye iko na game leo, wako na 33, ni kama timu nne zote ziko, hata Tottenham si ati ishaenda.
Low battery. Please charge.
Shida si kuenda, shida game imebakisha itafunga.
Na game by the way ni ngumu.
Wewe unafikiria ni mchezo?
Haya, wataangamia. Hizo ni sherehe. Hiyo ni sherehe kabisa kwa sababu
Kitu moja tu na mimi naweza omba.
Wataangamia.
Justin, kitu mimi naweza omba.
Hawa watu si wazuri bwana.
wataangamia kabisa.
Wakiangamia venye unasema, mimi nataka mchezaji huyu. Huyo jamaa mwenye unapenda.
Van de Ven.
Van de Ven.
Nani bro?
Huyu tutampeleka Chelsea.
Sal. Yeye wa katikati.
Sala.
Jana ni mzuri, ni kazuri sana.
Hata Tottenham kuna wachezaji wazuri, hata tunashindwa.
Usijali.
Lakini Tote, by the way, Chelsea muendee nani? Vicario. Kama Tote ikienda huko.
By the way.
Chelsea hawana hiyo akili ya kuchukua hiyo mchezaji.
Kuna wachezaji hizi, kuna wachezaji watakatalia Spurs.
Low battery. Please charge.
Ngoja, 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 ngoja.
Nilikuwa naona hiyo picha ya
Unajua tuko na uwanja wa Kanjo, ngoja tujenge kwanza.
kuna picha ya jana nilikuwa naona hiyo game ya Tote, hiyo picha ya Richarlison akicheza huko League 2. Ai!
Richarlison alisema atabeba Premier League. Ajui ni timu gani, ajui ni
Asante.
Atakuja Arsenal.
Alisema tu lazima atabeba Premier League. So sijui. Labda atabeba ya Championship maybe.
Sawa.
Hatujui.
Si anakuja Man U next season.
Wani gani, labda wanawake.
Kwani hao si ni wanawake wanamaliza wiki 3 bila kucheza? Si timu ngoja, ngoja, ngoja.
Hiyo ni Tottenham Hotspur.
Timu ya wanawake inachezanga ya Man U daily weekend. Si ni kweli?
Sasa hao wanaume
Hao si wanaume, hao si wanaume.
naongelelea ni nyinyi.
Zimekuja.
Hao wanaume naongelea ni nyinyi.
Alifunga.
Sasa hao wanaume naongelea kuenda kuna unachapwa.
Kuna timu nyingine inamaliza sijui miaka 10 na
Ona hapa. Haya, sasa nyinyi simwache kushiriki sana.
mara mwisho ngoja, mara mwisho Man U kwa Premier League ilikuwa lini?
Sasa Man U ndio tunaongea Liverpool.
Mimi nimeuliza swali tu. Kuna fani ameniuliza Premier League.
Kuchukua ni 2013. Ilikuwa wakati wa Ferguson.
Silikuwa 2013, kwani tudanganye?
Kwa nini mbali? Kwa nini mbali?
Ati ng'ombe zilikuwa bado zinataga mayai.
Lakini huwezi tulinganisha na timu zingine.
Huku zilikuwa zinakamuliwa.
Timu zingine gani?
Timu kama Arsenal, timu kama hata hizo zingine.
We. Tottenham Hotspur inaangamia constant. Na hayo yatakuwa ni sherehe sana kubwa kupitia kwa mafanzi tofauti ulimwengu kote.
Arsenal the Gunners iko na pressure sana, na pressure yao na furaha yao pia. Pressure yao haitapanda sana kwa sababu wanachukiana na Spurs. So Spurs ikiteremka watafurahia Zaidi.
Na wao wanalose kikombe. Hata Spurs wako sawa wakiteremka Na Arsenal ilose kikombe, wanaweza rudi tena kama Arsenal bado haijachukua kikombe.
Imagine.
Na mnaongea mbaya sana. Okay, so upande mwingine Chelsea the Blues mbele ya umati wa mafans.
Ngoja.
Rastafari never die.
Ngoja, ngoja, ngoja hapa, ngoja.
Stamford Bridge wako na wachezaji 40.
40? Cha ujinga. 86. Hapana, 86. Hapana, 86. Sasa tuliuza Madueke.
Wametuma wachezaji kama 45 on loan, watu wengi sana, wengi kabisa.
Na wengine wamenunuliwa hawajakuja.
Na wanunua wengine hawajakuja, kama kuna kijana wa Sporting mlinunua hajakuja, atakuja.
Wengine hata hawajakanyaga kwa uwanja.
Kuna kijana Kijana kadogo tu kalikuwa kanakochwa na Amorim akiwa Sporting.
Lakini kinajua mpira.
Nikwambia huyo kijana mlimnunua.
Eh, huyo si huyo atakuja tu auze.
Atakuja tu na aende. So iko hivyo. Chelsea the Blues kwa uwanja wao mbele ya mafans, bibi za maplayers wote wakiwa wamejaa na watoto zao na familia zao, wakanyorosha, walipigwa kwa kiboko kwa tumbo.
Wakiwaona.
Wewe ushaipata kwako agako nikunda, yani
Hey bro. Wanapakwa mafuta.
unapakwa tu mafuta kwa tumbo alafu unanyorosha kiboko ya kwanza, ya pili, ya tatu mbele
PDD we.
Ndio hiyo fimbo isikike vizuri.
ya mafans. Alafu kuna hiyo sound ya kiboko ikipigwa kwa tumbo,
Hivyo.
Eh, Rastafari Hii mwezi Rastafari ameshenyentwa bwana.
kuna venye na sound sana. So timu kama Chelsea
Naniaibisha.
Lakini kama hujaenda, kuna jamaa tulikuwa na yeye tukiwatch game alisema, by the way, ule coach ameanza kukonda. Huyu Rosenior alikuwa amepiga ka design fulani walikuwa wamemnyoa.
Ni anakonda.
Atukiona akivaa hizo macho yenu nadhani kama jamaa ako serious.
Na anaona kumbe haoni.
Lakini majamaa walikuwa hao majamaa hii system ya Chelsea
anaona mbali, aliona mbali akaona Arsenal itaenda kupoteza points, akasema wacha tupe elevator timu kama City waendelee. So Chelsea the Blues waliweza kushenyentwa bao 3-3 bila,
waende. O'Reilly.
bao 3-0 kwako kwa mafans.
Walishinda man.
Lakini wacha nikwambie.
Wamepigwa 3 na PSG, wakapigwa 3 na Everton, wakapigwa 3 na Man City, na next ni Man U. So
Mbona unapunguza na Newcastle?
Mbona napunguza sauti?
Na Newcastle 1-0.
Na Newcastle walipigwa 1-0, si ndio?
mimi nimesema za bao 3-3 bila.
Oh.
Oh, ungeanzia kwa 5.
Hata kuna mwingine aliwahi pigwa bao 7. Ilikuwa Sunday.
Gani hiyo?
Ilikuwa lazima.
Lakini nakumbuka Firmino ndiye alifunga bao ya mwisho.
Oh, hiyo aggregate ilikuwa mabao 8.
Sawa. Oh, Chelsea the Blues wamepigwa na
Si bao 8.
Credit.
Walifungwa.
Credit by the way, wacha nikwambie wewe, wacha ujinga.
moyoni mwangu, moyoni mwangu.
Credit kwa jamaa mmoja naweza sema amecheza vizuri jana, anaitwa Sanchez. Huyu jamaa amefanya kila kitu.
Ako sawa. Kwa hiyo wangeshenyentwa sana.
Jamaa amecheza vizuri, si vile venye tumezoea.
Hiyo huyo hatuwezi muongelelea sana. Leo anafanya hivyo, kesho anapeana gift.
Hii inasaidia nini timu wakati imenyoroshwa?
Sasa hawezi sema si Sanchez, hawezi, amefanya yake.
Sasa shida si Sanchez, amefanya yake.
Unajua mchezaji akienda kwa uwanja, kama wewe ni striker, lazima ufunge. Kama wewe ni mid
Kuamini pasipo kuona.
kwa na
So Chelsea the Blues wakapigwa bao 3-0, bao ya O'Reilly, bao ya Guehi na bao ya Doku. Yeremia akaweza kufunga bao ya tatu.
ya tatu.
Kwa ufupi kwa sababu ya muda, Chelsea the Blues, kwa upande huu Chelsea the Blues ni nini mbaya? Mnakosa nini?
Mimi ndio nauliza.
Ni wewe.
Nauliza wewe.
Vitu ni mingi. Timu kama Arsenal, timu kama Chelsea, timu kama Tottenham ni timu unaweza kaa chini uongelelee masaa 5. Shida ni mingi. So kitu ya kwanza ni coach. Chelsea haina coach.
Na Man U.
Man U iko sawa.
Naongelelea ya wiki nzima.
Man iko sawa. Man iko sawa, iko top 4 na itafunga game ya usiku Old Trafford 2-1.
Ya wanawake lakini.
So hiyo imeshaita.
Calvert Lewin.
So kitu iko Chelsea, kitu ya kwanza ni coach.
Bamuita Rosenior.
Huyu coach wa Chelsea nimesikia ati alikuwa mwalimu, si ndio?
Amate ama
Ha? Mwalimu wa kufunza nini?
physics.
Alikuwa player, alikuwa mchezaji.
After kuwa nini akakuwa mwalimu wa kufunza makochi.
Before.
Alifunza manini ma college.
Sasa hiyo kufunza kwake, hiyo walimu wake sioni. Ni kama wenye amefunza hakuna kitu.
Monsieur professeur.
So kitu naweza ongelea Chelsea, kitu ya kwanza nimesema ni coach. Umeanza timu hiyo, unaona hiyo lineup alianza, mimi nilipenda. Ilikuwa sawa kabisa na ikacheza mzuri, na ulikuwa unaona wako na haja ya kutafuta bao.
After.
Walijaribu hata kupiga mashoti, Donnarumma akatoa.
Yeah.
Hawakubahatika kufunga bao. Lakini shida nimesema kwa hata kwa hiyo ni game ya Arsenal. After first half imeisha, second half umekuja kudefend kwa nini?
Kuja na anakuja.
Hakudefend.
Alidefend second half.
Kitu yenye ilifanyika.
Sikiza, unaona nini second half hakucheza vizuri.
Chenye nasema unajua
Kitu ya pili, ngoja nimalizie. Kitu kingine ya pili iko Chelsea. Chelsea ifungi kwa sababu Man City imecheza vizuri. Ni makosa ya wachezaji wa Chelsea kivyao. Unaona bao ya pili?
Ya pili ya Caicedo.
Eh? Ah, si ya Caicedo, ya Marc Guehi. Player madefender Cucurella wamesimama, ako peke yake, anapewa mpira vizuri na Cherki, amefunga mpira anapiga bao.
Oh. Katikati. Manze.
Hakuna defender ako hapo. Bao ya Caicedo. Sanchez amempea mpira, hakuna mtu mwingine, anarudi akienda wanamnyang'anya, Doku anafunga bao.
Anarudisha nyuma.
Same same hiyo makosa walikuwa wanafanya game ya PSG, game sijui game gani. Chelsea inahitaji vitu mingi ndio ikuwe Chelsea mzuri. Inahitaji kocha ako mature. Kitu ya kwanza, huwezi fukuza kocha anabeba vikombe ukuje kuleta mtu anajifunza kazi.
So
Hiyo ni mistake ya kwanza iko Chelsea saa hii. Kitu ya pili, Enzo Fernandez anakusaidia game kubwa.
makosa ya viongozi sana.
Unamu nini? Unamuweka bench, sijui ati unampea punishment ati aliongea. Ndio huyu umekosa Big Four. Mambo nikimalizia, ama mashabiki wa Chelsea wanadanganya ati walipatia point Man City, hiyo ni uongo. Hiyo timu haina uwezo wa kushinda tu. So naona Chelsea haikuwa na, ulikuwa unaangalia bao itatoka wapi utakosa.
Enzo alikuwa amekaa kwa stadium akiwatch.
So kwa maneno mawili tu tukimalizia Chelsea, wewe unaona wanaweza fanya nini kufikia kwa sasa? Kwa sababu wanahitaji Champions League football ndio at least wajipange ya next season, wajue venye itakuwa.
Yeah.
Hata mimi ningeomba Chelsea siende UEFA, hata Europa, hata Conference.
Hasira.
Hakuna kitu wanaenda kufanya. Ukweli, wakuwe kama Man U wajiondoe, waende wajiandae, yani wajijue kwanza, wajue ni nini wanatafuta.
Acha asia. Kitu tu Chelsea watafanya wang'ang'ane waingie top 5 juu inawezekana by the way. Hizi game 6 7.
Hiyo kung'ang'ana kama we
Huyu kocha kuwe serious bana. Kuna sasa kuna maplayer.
afanye nini? Anaweka wachezaji wote, hakuna mtu achezeshi sasa.
Wacha nikwambie kitu moja. Kwa nini huwa tuna blame coach?
Estevao.
Wa nini alicheza?
Alicheza nini? Hakuna kitu alicheza.
Hata si yeye peke yake. Wengine walicheza nini?
Ndio nasema
So tuseme aende kwa mganga basi.
Coach, unajua kwa nini tunasemanga coach ndiye ako na makosa?
Mganga gani?
Si ndio?
Mganga wao kwani
Ni kwa sababu yeye ndiye huwa anawapatia nini watafanya kwa zoezi. So
mimi nimeuliza afanye na nini coach?
afukuzwe. Afanye nini? Hana uwezo.
Hiyo si kazi.
Hana uwezo.
Kufukuzwa ni kazi.
Ako na contract ya miaka 5.
Sita.
Sita.
Mimi nimeuliza
Ni sita.
Tuseme tu kweli Justin.
Sasa kitu coach.
Hata wewe swali umeuliza huna jibu. Atafanya nini?
na
Hana nguvu ya kubadilisha.
game zimebaki inawezekana.
Hakuna kitu atafanya.
Wachezaji wako serious.
Chelsea itapigwa na Man U, alafu after hapo iko na Brighton haitaifunga, iko na Liverpool.
Hata Brighton.
Ai. Si ndio?
Kwisha.
Hata iko na Sunderland, iko na Man U, iko na Liverpool, iko na Tottenham.
Kwa hivyo wajitoe.
Kwisha.
Ai, iko na Forest.
Wajitoe.
Hizo game itafunga game gani?
So that's Chelsea wakaweza kupigwa Na City wakaweza kufunza
Ni kama huyo mganga wao, by the way, hana nguvu.
Wakaweza kufunza gap yao kati ya Arsenal na City.
Waende kwa maombi.
Wamepunguza points saa hii ni 6 na bado watajikutania wao kwa wenyewe siku
Si nini mwambie wakuje live recording yetu tuwaombe.
ya weekend. Acha kuchanganya mafans.
Yes.
So tukielekea mwisho, timu ya Man U itacheza leo. Wanacheza weekdays, ni watu wa government wanachezanga weekdays, watacheza na timu ya Leeds.
Leeds Leeds.
Mwalimu wa math anasema saa 4 ya usiku.
Hiyo ndio kitu inaitwa VIP.
Tutaongelea kesho. So wacha tu niseme thank you for being with us.
Real imepigwa.
Ay, sasa hiyo
Real imepigwa. Barcelona ikashinda.
So na point yako kwa
point different ya point 6.
9 ni kidogo.
hiyo news.
Ni nini? Nini gani? Unataka kumaanisha nini?
Wacha tusikie point yake kwa hayo mambo amesema.
Point yangu, La Liga fixtures.
Umefurahia.
Real Madrid imepigwa.
Tuombe.
Sasa ni point 9. By the way, yeah.
Okay. So tutaguzia kesho UEFA Champions League na
Ah, ngoja, unajua kitu ilinishangaza? Ati kwa training kabla wacheze, Mbappe alifunga nini wakiwa kwa zoezi bao 12. Nani akafunga 7 zikakuwa 19.
so tutaguzia kesho.
Ngoja, ngoja.
Wewe nani, masaa ni mbaya.
Hizo ni zoezi, hizo ni training.
So timu kama Manchester tutaongelea kesho
Hata nimeenda. Real haina power.
Na Leeds.
baada ya game, na alafu tutaongelea Champions League.
By the way, tulikuwa tumemiss Manchester United.
Champions League on
Wewe na nani?
Mimi kama fan wa Manchester.
Ikipigwa ndio tutasikia utamu.
kesho tutaongelea pia UEFA Champions League ndio tujue which is which. Timu kama PSG, timu kama Barcelona zitaguza. So tutajua mambo venye itakuwa.
Rafinha is back.
Wale hawaja subscribe, make sure umesubscribe ndio tuendelee kuwa pamoja.
Kabisa kabisa.
Comments muhimu, likes muhimu, ndio tuendelee kukuza familia ya Kabumbu Talk Sport.
Familia. Eh.
Show zinarudi ni kesho, tutakuwa hapa kwa kamera zenyu. Na uwe na wiki njema. Chao chao.